Tulie pamoja naye, tucheke pamoja naye, manake sisi tumekuwa ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa maafa tu, hata kwa harusi tujitoe. Wananigombe watu wakituona waseme hao ni Gombe, achana nao, manake wana umoja ambao hawaeleweki. Hao ni ndugu. Tusomeke vyema kwa watu wengine, tusomeke vyema kwa mataifa, tusomeke vyema kwa mtaa wa Mbomoni, tusomeke vyema katika nchi yetu ya Kenya, ya kwamba wananigombe hao ni ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wandugu hawakosani, manake wanapendana. Bwana asifiwe. Andugu kamanenerana, manake manahenzana, au ni kitu kimwenga. Yesu alikwe. Bwana asifiwe. Mimi nami najisahau naongea Giriama, lakini Mungu anisaidie. Bwana asifiwe. Nilijiingiza kwa Giriama nikawa Mgiriama. Na kuna siri, ukiwa Mgiriama unaishi vizuri. Lakini sisemi kama ulioa mtu wenyu ukamfukuze, no. Bwana asifiwe. Lakini Wagiriama wanatii wewe hata ariche visho. Niko na mke anayenipenda. Jana alisema nikiingia kanisani wasalimu kwa jina la Yesu. Amen. Twende kwa neno la leo. Wakorintho wa kwanza 9:24 na 25, alafu nisomewe pia Yohana 5:2 hadi 9. Wakorintho wa kwanza 9:24 na 25.
Nitasoma. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio, maana pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote.
Tosha hapo. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Twende Yohana 5:2 hadi 9.
Yohana 5:2 hadi 9. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Niendelee
Mpaka 9.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako Uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika Wakorintho inatuambia kwamba kunao washindanao katika mbio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wanaoshindana katika mbio, na katika mashindano watu hupiga mbio wote. Bwana Yesu asifiwe. Washindanao kwa mbio hupiga mbio wote. Haleluya. Haleluya. Ukiona mtu anashindana ama mtu anakimbia, jua kuna mambo fulani ambayo anajihepa, ambayo anayaacha kwa sababu akimbie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na washindanao katika mbio hupiga mbio wote ili kupatikana mshindi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashindaye atapokea tuzo.
Kweli.
Ni kwa yule ashindaye pekee, si kwa mwingine, si kwa yule aliyekuwa wa mwisho, ni kwa yule aliyeshinda pekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna masharti ambayo hupewa mkimbiaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayekimbia hupewa masharti, ama yeye mwenyewe hujikana katika mambo yake, akasema mimi ni mkimbiaji, ni lazima niwe nafanya zoezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikitaka kukimbia vizuri nisile vyakula vya mafuta mengi. Nikitaka kukimbia vizuri nisiwe mtu wa kupenda kula kula, manake sitaweza kukimbia. Ni lazima nijinyime vitu fulani ili nikimbie. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima nijinyime katika mambo fulani ili nipambane na hizi mbio, niwe wa kwanza ili nipokee tuzo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpendwa mtu wa Mungu, nakwambia kwamba ni lazima ujinyime ama ni lazima uwe na kiasi na mambo fulani ili kuendea huu mti wa uzima.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu wapendwa, ni bidii ya mtu.
Mm-hmm. Yes.
Yesu asifiwe.
Amen.
Huku kwa Yesu ni lazima uwe na bidii ya kufuata kanuni za Kristo, ya kufuata maneno ya Kristo, ya kufuata sheria za Kristo. Ni lazima ujikane, ni lazima ujikataze mambo fulani ili uambatane na huyu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuushinda huu ulimwengu pasipokuwa na Kristo.
Mm-hmm.
Huwezi kuushinda huu ulimwengu usipojikataza mambo fulani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Biblia inasema basi pigeni mbio namna hii.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigeni mbio namna hiyo ili mpate kuwa washindi.
Ndio.
Kuna namna za Mkristo anazostahili kuwa nazo ili apate kuona uso wa Bwana, ili apate kuyaona mema ya Bwana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Pigeni mbio basi namna hii ili mpate kuwa washindi. Wana Nigombe, kila mmoja akimbia kutafuta uso wa Bwana.
Yes.
Haleluya. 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 Ni kweli kila mmoja anamwomba Bwana kwamba Bwana, naomba unifanyie hili. Bwana, nataka uniondolee hili. Bwana, nataka uniondolee ugonjwa. Lakini kila mmoja ana mbio zake kwa Kristo ili Bwana amtendee. Wewe ukilala utabaki hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tuko wengi, lakini kuna mmoja ambaye ndiye atakuwa na tuzo. Hawa wakimbiaji walikuwa wengi, hatuwezi jua hesabu yao kama walikuwa 10, lakini kuna mmoja aliyechukua kijiti.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kanisani tuko wengi, lakini kila mmoja anakimbilia kuwa mshindi.
Yes.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Maanake kuna taji ambayo Bwana ameiandaa.